Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.
Na jambo moja labda sasa muhimu sana, jitahidini kwa nyie wamiliki wa sehemu za mazoezi, wamiliki wa gym, mkiwa na umoja wenu itakuwa ni jambo rahisi sana hata kwa serikali kuweza kuingiza mkono wake. Huwa ni jambo gumu serikali kuweka mkono wake kwa mtu mmoja mmoja, lakini mnapokuwa mmeungana kama kikundi, mkiungana kama shirikisho, ni rahisi sana serikali kuweza kuwasaidia. Na vile vile mkishaungana, hata nyewe wenyewe mnakuwa na sauti, mnaweza kupanga mikakati juu ya wanachama wenu ama wateja wenu, namna gani mweze kuwahudumia, na mnakuwa na ile common goals kwamba akija kwenye gym hii, akienda kwenye gym nyingine, utaratibu anaokuta unakuwa ni ule ule, na kidogo itasaidia pia hata kutia hamasa. Na vile vile nipongeze sana ndugu Alex kwa hii jambo ulilofanya, umeunga juhudi serikali ya awamu ya tano. Kama mnavyokumbuka, makamu wa rais alisisitiza sana na mara kwa mara serikali ya awamu ya tano viongozi wake wanasisitiza kwamba wananchi wake wafanye mazoezi mara kwa mara. Watu wengi sana wanakufa kwa kutokufanya mazoezi, kwa magonjwa yasiyoambukizwa. Kwa hiyo tukihamasisha jamii yetu kuendelea kufanya mazoezi ya viungo, nadhani tutakuwa tumesaidia serikali kwa upande wa kuwa na rasilimali watu wenye afya bora. Kwa hiyo nadhani ujuzi tulioupata hapa tusikae nao vichwani sasa, tukausambaze kwenye jamii, tuhakikishe watu wengi wanafaidika na huu ujuzi tulioupata hapa. Asanteni sana.
Kwa majina naitwa Alex Waits, ni mwalimu wa mazoezi ya aina mbalimbali, karate, boxing, kickboxing, mazoezi ya viungo, ninahusika na hayo sana. Klabu ya Alexfitness tumeona ni vizuri kutoa elimu kwa walimu wa mazoezi, kwa sababu asilimia kubwa walimu wengi wanafanya hawana utaalamu. Kwa hiyo tukaonelea ni bora tuwafanye semina ili wapate kuwa na utaalamu na kuelewa madhumuni ya kazi yao, kwamba ni kitu gani wanatakiwa wafanye pindi mteja wake au client anapokuja. Kuna wengine wana maradhi, mwingine ana kisukari, mwingine ana pressure, kwa kila watu wana shida zao tofauti. Sasa kama mwalimu anakuwa hana utaalamu, anaweza akafanya kitu kibaya ambacho kikamletea madhara mtu ambaye amekuja kutaka kupata mahitaji kwa huduma yake. Kwa sababu tumeanza Arusha, sasa itakuwa inahudumia na watu wa mikoani, kwa sababu tutaanza kutembea kila mkoa kwa ajili ya kupeleka semina kwa ajili ya walimu na hata wanaofanya mazoezi wakihitaji kuja kupata semina anaruhusiwa kwa ajili ya kujielewa kitu gani kinafanyika.
Mimi naitwa Yvonne Rebecca, ni mwalimu wa mazoezi, nafundisha mazoezi nchi ya Uarabuni, Kuwait. Nimekuja hapa kuhudhuria mafunzo na workshop nzuri, nimejifunza mambo mengi na nafurahi kuwa hapa. Kitu kizuri ni kwa sababu mazoezi ni endelevu, yanabadilika mara kwa mara, so ni vizuri watu waje wajue zaidi.
Mimi naitwa Instructor Yasini Juma Lupola kutoka Dar es Salaam, ni personal trainer, wakati huo ni mwalimu wa aerobics, ni mwalimu wa spinning, ni mwalimu wa CrossFit au kwa jina moja naweza kusema ni mwalimu wa general group fitness. Yaani mara nyingi nafundisha mazoezi ambayo yanaanza watu, kundi la watu, mtu mmoja, wawili, watano, 20 mpaka 40. Pia nimekuwa nafanya sana katika activities za pamoja like marathoni kwenye mashule tofauti wakiwa wana ile wanaita wellness day. Kwa hiyo mara nyingi nakuwa nao, lakini mara nyingi sana nimebezi katika gym ya Colosseum na Gymkhana Club Dar es Salaam. Nimekuja hapa Arusha baada ya kusikia kwamba kuna workshop ya fitness. Sasa kwa sababu mimi ni mwalimu wa zamani, nimefanya kozi ya kwanza ya fitness mwaka 1999. Kwa hiyo mara nyingi sana kwa kuna workshop napenda kuhudhuria ili niweze kupata vitu vipya. Kwa hiyo ndio maana nikasema leo baada ya kusikia hii workshop inafanyika Arusha, nikaamua kufunga safari kutoka Dar es Salaam kuja Arusha ili niweze kushiriki katika workshop hii. Pia niweze kukutana na walimu wengine ambao bado ni damu changa katika mambo ya mazoezi. Kwa hiyo kwa walimu wenzangu nawashauri sana, hata kama ni walimu wazoefu, Wao wanahudhuria workshop hizi mara kwa mara kwa sababu zina faida kubwa sana, na naomba mwitikio uwe mkubwa kwa kweli, tushiriki.
Na kutokana na semina hii unawaahidi nini watu ambao unawafundisha wewe wa Dar es Salaam?
Wow, lovely question. Kwa kweli nawaahidi wategemee vitu vipya. Ni kwamba nawapa na kwenda kuwapa vitu vipya haswa. Kwanza kimiili, yani kiafya, pia fitness, pia mazoezi kivitendo. Kwa sababu pia hapa katika workshop hii kuna practical ambapo ina vitu vionjo vipya. Kwa hiyo wategemee hilo, wategemee mambo mazuri sana.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.